Hello, hello, my beautiful people. Bwana, karibuni sana RospaMedia. I go by the name of Connie, aka the entertainment mistress all around the world. And design kama leo tuna exclusive interview na Steve Nyerere, na kuna maswali mengi sana ambayo utayasikia na atayajibu Steve Nyerere mwenyewe. So issue ya kwanza ni kuhusu stand up comedy. Tumeona kabisa kuna kipindi ambacho Steve alikuwa anafanya sana stand up comedy, alafu kama hapa katikati hatukuiona tena stand up comedy. Hivi Steve, tutegemee Steve Nyerere kurudi kwenye stand up comedy? Na ni mtu gani ambaye alikuinspire wewe kufanya stand up comedy? Because imekuja tu ghafla na hatukujua ni mtu gani ambaye alimuinspire Steve kufanya stand up comedy.
Wakina Churchill wale. Ndio maana nakwambia mimi mkubwa kidogo. Ni dharau tu. Lakini nikaona ile stand up comedy nikamwambia hii inahitajika kufanyika Tanzania. Na 90% ya Watanzania wana stress. Kwa sababu wengi tukakamata kamata wafanya kazi hewa na nini na nini na nini. Kwa hiyo wako nyumbani wanahitaji kucheka tu, maisha yafanyaje? Yaendelee. Kwa ninapoanzisha ndio maana kimeendelea. Tukazalisha zao jipya na limeenda vizuri. Naamini linafanya vizuri wakina MC Pilipili. Umenielewa? Wengine wakifanya napenda kumshukuru wakina Mpoki, wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri wakina Mpoki. Kina Pilipili wanafanya vizuri. Umeshanielewa? Yaani kuna watu wanafanya vizuri. Kuna muda unaweza ukaacha kazi kabla ya kustaafu. Unafungua milango, afu ukiona milango imesimama unaambia kwa elimu, unaenda kufungua milango mingine. Ndio mfumo wa Steve. Na ndio maana nilivyocheza stand up comedy nikanyamaza, nikaenda kufungua kitu kinaitwa Swahili Flix. Nikatafuta wawekezaji, wakaanza kununua kazi kwa ajili ya online kama ile Netflix ya Marekani. Nikafanikiwa, nikachukua wasanii ndugu zangu, tukaenda Zanzibar kama mnakumbuka, kufanya vitu, na sasa hivi tunaenda kutengeneza vitu vikubwa zaidi. Hivi tunasubiri tu mwezi. Nataka kuambia Tanzania itatikisika katika industry ya filamu. Tunachoenda kukifanya.
Speaking about Swahili Flix, baadhi ya waigizaji wengine wanaonekana kabisa kwamba walikaa mbali kidogo, hawakutaka kushiriki kwenye hata uzinduzi wa Swahili Flix. Na speaking about Wema Sepetu pia hatukumuona kwenye uzinduzi wa Swahili Flix. Na kwa nini ilikuwa hivyo?
Ndio maana hata peponi kuna shetani na Mungu. Unajua kwa nini? Mpaka leo kuna watu hawamwamini Mungu. Ndio maana kuna ile Freemason. Wanakwambia ili uwe tajiri lazima uwe wapi? Freemason. Lakini Mungu anasema ili uwe tajiri lazima uniamini kwamba niko Mungu Baba mwenye kukukomboa wewe. Sasa wengine hawataki kuyaamini maneno ya Biblia, wanataka kuamini maneno ya Freemason kwa sababu yameumbwa Kiingereza, yana mapete, yana nini, wewe tunaenda. Kwa mimi nataka kuamini kwamba kuna Mungu, lakini nataka kuambia kwamba Swahili Flix ndio mwokozi wa wasanii na wengine wasikudanganye. Hakuna msanii ambaye hajagusa pale. Watajimwamba fai tu. Ukimwona njiwa anatoka asubuhi anaenda site, ukipekua sio njiwa wote wanakunya bandano.
Mahusiano yako wewe na Haji Manara yakoje? Because we all know kwamba kuna kipindi ambacho nyie wawili kama mlikuwa mnatupiana shades, huyu yuko Simba, huyu yuko Yanga. Ko mahusiano yako wewe na Haji yakoje? Na ni kweli Steve alikuwa na urafiki mkubwa sana na baba yake Haji Manara?
Kwanza unanikera. Unamzungumzia mtu ambaye for nothing, kajitu kadogo hivi. Unapozungumzia Haji Manara unazungumzia kajitu kadogo. Is not a product. No production. Yani it's not a production. Yani kajitu fulani hivi. Unapoongea na mimi afu unamzungumzia Haji Manara unanifanya niache kuongea tena. Jamani, unamzungumzia Steve Nyerere. Big big. Sio msemaji eti yeye mimi ni taifa, dunia. Unamzungumzia Haji Manara, mzungu wa Tabora? Never. Mtu mdogo mno. Kutwa analopoka tu kwenye mita. Yeye yuko Simba, mimi niko Yanga. Unapozungumza timu ya wananchi ni Young Africans. Unapozungumza timu ambayo imezaliwa ndani ya viongozi, mwene Yanga yake, mtu wa kwanza kuipenda Mzee Karume, mpaka leo mlezi wa Yanga Mama Karume. Sasa leo eti tunamzungumzia Haji Manara. Haji anazaliwa, mimi namuona.
Cheke. Haji anazaliwa mimi namuona. Haji alikuwa ananiambia mimi kaka naomba ukanunulie ufuta. Unakumbuka ufuta we? Ufuta mwekundu kali yako. Kwa hiyo ninapomzungumzia mimi ni rafiki wa babake Haji. Babake Haji anaenda Ulaya, mtu wa kwanza kumpeleka airport mimi. Sasa siwezi kumzungumzia mtoto wangu. Ile tunataniana kama mtu na mjukuu wake. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia hapa Haji Manara. Tunazungumzia maisha ya Watanzania. Ninapomzungumzia Haji Manara nakuwa na mimi nonsense. Yaani kidogo.
Eh bwana, thank you so much kwa kuendelea kukaa hapo and unazidi kupata exclusive nyingi. For more news and info, fanya kama una subscribe to our YouTube channel. Hapo chini utakuta notification, utabonyeza kialama ya kengele, alafu kila kitu kitakuwa under control. Narudia tena, I go by the name of Connie aka your entertainment mistress, lakini pia unaweza ukatufollow kupitia our Instagram account at RospaMedia, Twitter RospaMedia. Name it, give it to us, that's fine. See you next time. I love you honeys.